Karibu sana Mwangaza TV, na hapa ni Utukufu Show.
Nashukuru sana. Yes.
Na tunapenda wageni sana, na wakati ambapo umefika hapa, nilikuwa kidogo najaribu kupata your history in music, kutaka kujua Papa Awiko ndiye nani.
Yes. Mi kwanza acha nishukuru kwa ajili ya wewe Ann, my host, na Mwangaza TV at a whole, the fraternity wote kwa kuniweza kunipatia nafasi hii ili kuja kuweza kusema na watu na wale ambao wananitazama, mashabiki wangu, wale wananifuatilia. Kunipatia nafasi hii si nafasi ya kipekee, siwezi chukulia tu hivi hivi niseme hapana. Ni wengi wanatamani kupata hii platform, lakini inamgharimu mkono wa Mungu.
Amen.
Na nashukuru sana. Kwa hivyo Papa Awiko ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea kule upande wa Western, haswa Vihiga County. Papa Awiko ametokea upande ule, amelelewa, amezaliwa kule, amelelewa kule na akasomea huko na akaweza kuja pia, akaweza kuja Nairobi ya miaka za hapo kitambo, hapo kitambo, nyuma kidogo ya.
Miaka za hapo nyuma kidogo. Na wakati alikuja Nairobi, alikuja kuanza safari yake ya uimbaji ama alikuja Nairobi shughuli zingine, uimbaji ukampata katika hizo shughuli?
Papa alipokuwa akikua kutoka kule nyumbani kule Vihiga Maragoliland, alikuwa bado anaimba tu nyimbo za kanisa, nyimbo za Christmas carols, akiongoza akiwa kijana mdogo. Lakini alipomaliza kidato chake cha darasa la 8, ndipo sasa akaweza kuja Nairobi, ndio ya kuja kuendelea na masomo zaidi. So nilipokuja nikaendelea na masomo zaidi, nikamaliza masomo hapo. Kumaliza masomo ndiposa muziki kwanza kuingia studio mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2005.
Oh, wow.
Ya kitambo kidogo. 5.
2005.
Those are like, hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuingia studio na kuvalia zile magwanda za studio, ma earphones zile za studio kubwa, na kuanza kuona uko kwenye booth na director ako pale anakuongoza vile utachukua sauti na kuimba.
Ukaingia studio sasa. Na wakati ambapo ulienda studio, ulikuwa unaenda kuimba, ulianza kuimba na lugha hii ya mama ama ulianza kuimba nyimbo na lugha gani?
Nilipoingia studio mara ya kwanza nilianza kuimba na Kiswahili. Niliimba, tulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Mkangi, na tulikuwa na group ilikuwa inajiita G with Us, and God with Us, Emmanuel. Tulijiunga pamoja tukasema acha tuunge kikundi tukaanze kuimba. Then tukasikia matangazo kwenye maredio. Tukiwa tunasikiza tu redio tu, tukasikia matangazo, mtu anatangaza ya kwamba anataka waimbaji waje, kuna competition. So we went for that competition, tukaenda tukaregister, then akatupatia nafasi kama group na tulikuwa tunaimba nyimbo za Kiswahili. Then wakati tulipata that, tulipoingia kwenye competition, we managed to win the best group and the best African song gospel. Na tulipopata, then tukapata the recording deal, that was on 2006. Tukapata hiyo 2006 ndio akatupeleka studio sasa. Tukapata recording deal, tukamanage kurecord 2 songs.
Mlikuwa mnajiita aje hicho kikundi?
Tulikuwa na hiyo kikundi tulikuwa tunajiita G with Us. G with Us. Unajua wakati vijana tuko vijana sasa una hizo majina. Na G with Us means God with us. Mungu pamoja nasi tukiwa wawili. So my friend was Emmanuel and I was Wycliffe. Because my real names are Wycliffe. So I was Wycliffe and it was Emmanuel, Emmanuel G with us. Yeah. So tukaendelea kutoka pale. Yeah.
Na wakati sasa mlipatiwa recording deal, did you do a collab ama mlifanya?
It wasn't a collab because it was a group thing.
It was a group thing.
It's a group thing na tunaimba tukiwa kama group. So tukiwa group tukaimba ya song ya kwanza, tukasema kwamba Mungu ameniita ili nikaweze kueneza habari dunia mzima, tueneze habari. That was the song we did back then. Na ye back then.
Back then. How did the song do? Ama wimbo uliwapatia motisha wa kuendelea? Je, kuna wimbo mnaweza kufanya alafu unajipata kwamba ni kama sasa from there.
Unashindwa nini nilikuwa nakuja. The song ilinipatia motisha kuendelea. Manake ilikuwa ni kipawa, ni kitu ambacho kiko ndani yangu na kilikuwa ndani yetu ya kuimba. Haikuwa tu tunafanya tu because ati watu wanaimba, hapana. Unajua kitu kama iko ndani yako, hata kama itagonga mwamba, utazidi kuendelea. Nasema kwamba endelea, continue pursuing, persist, persist na itaweza kufanyika. Itakuja. Kwa hivyo ilinipatia motisha kuendelea, na tulipopata hiyo recording tukarekodi wimbo wa kwanza hiyo, then Mungu akatusaidia bado akatupatia another chance. We recorded another song. We were the only group tulimanage kutoka kwa hiyo team ya competition with 2 songs. Other groups walikuwa na achia tu kule nyuma. Kwa hiyo sheria na masharti yalikuwa magumu sana.
Mlikaa mkiwa katika huu uhusiano kwa muda gani, lakini mkiimba pamoja?
From 206, 207, 208 tulikuwa bado katika uhusiano, but uhusiano katika 208. Ndipo sasa wakati katika na mimi mwenyewe nikanyamaza muziki kabisa kabisa, ndio 2010 ndio nikakuja tena nikarudi kufanya song, wimbo inaitwa Tinyanga Ziwere.
Kabla urudi kufanya Tinyanga Tiweri, shida ilikuwa nini?
Yes.
Nini ilifanya kwamba uhusiano ukakatika na maybe ukanyamaza?
Uhusiano ulikatika, maanake mwenzangu alirudi, ni saizi ni MC mkubwa, ni MC ya wa sherehe za his functions. So alikuja akaegemea upande wa, alikuwa anaimba na hizi makayamba, Kayamba Fiesta, Kayamba Roots. So alikuwa anaimba hiyo, so akaenda upande ule na mimi nikabaki, wacha mimi nibaki kwa injili peke yangu. Unaona?
Katika safari yenu sasa mkiwa wawili, kabla sasa uje kuwa peke yako, kulikuwa na changamoto?
Yeah.
Inasikika kama ni safari smooth, just very nice.
Haikuwa safari rahisi, manake ukiangalia kutoka tulikuwa by that time nilikuwa naishi Mlango Kubwa na naishi Mathare number 10 by that time. So unakuta anatoka Mathare number 10 akuje Mlango anichukue, ndio tukuje wapi town, na tunaenda mguu tuende tuone huyo manager wetu ili tuweze tuone kama tutaweza kuenda kurekod. Na sasa hiyo haikuwa rahisi, safari haikuwa rahisi, maanake unakuta huyo manager alikuwa anachukua anatupatia vitu kama calendars tuweze kumuuzia, unaona, tukiuza tupate pesa tunampatia, unaona, whereby hatukuwa tuna gain anything.
Hiyo ndio ilikuwa maisha.
Ilikuwa maisha.
Ulikuwa na kazi ingine ulikuwa unafanya?
Sikuwa na kazi ingine. By that time nilikuwa nafanya piece work. Nikifika hapo huwaga nakuwaga very emotional sana. Nilikuwa nafanya piece work cause nimekuwa an artisan tangu nilipotoka shule. Nilianza tu kazi ya usanii na nilikuwa nashona, nafanya beadwork and I'm still doing it them right now. Nafanya beadwork.
Si ungekuja na piece kadhaa?
Piece kadhaa. Sasa wame make order. So I used
Sasa.
nilikuwa nafanya piece work na kuna mama nilikuwa namshonea bracelet za mifupa za camel bones, then na make bracelet. So nakumbuka hiyo mwaka nilikuwa naweza toka Mlango Kubwa na kuja hadi Zimmerman, nachukua mifupa, narudi nazo kwa nyumba, naanza kazi hiyo usiku Saturday. Almost nishone 300 bracelets na kila bracelet anakulipa shilingi 2. Yes, kila bracelet anakulipa shilingi 2. So imagine umeshona bracelet kuanzia Saturday usiku, Sunday, cause unafaa uzipeleke Tuesday asubuhi, zipeleke kwa soko, uzimpeleke kwa soko. So ilikuwa inakuwa nang'ang'ana sana usiku, hata silali, ili niweze kumaliza those 300 bracelets nipate shilingi 600. Na unapompelekea on Tuesday, sorry, unapopelekea on Tuesday hizo bracelet, the final work, usitarajia atakupatia the full amount 600, atakupatia 300.
Atakupatia ngapi?
Akipatia hiyo 300 utarudi na nyumba kwa nyumba, then hapo kuna chakula, unafaa ulipe house rent, inafaa usaidie mamako nyumbani, unafaa ujivalishe, kanisani wanakungoja, inafaa ulipe fungu la 10. So with that 300 amekupatia, sasa hiyo zingine amecarry forward,
Deni. Sasa imekuwa deni.
amecarry. Sasa wakati utaendea mifupa zingine the next week, utapoendea ukishona tena, ndiposa atakupatia, atakulipa zile tena na ile kidogo. So ilikuwa hivyo, na ilikuwa ni maisha tulikuwa tumezoea, na that was the life.
Na sasa katika hiyo environment, Papa Awiko, ungemanage aje kuandika mziki?
Yeah. Yes. Ni talent. Wacha niseme tu ni talent, na nilikuwa naandika muziki. Katika hiyo hali, si unaangalia situation vile hali, unaona bado tu wacha tu niandike. Nilikuwa naandika tu muziki na nyimbo, because nilikuwa ni mwimbaji, ilikuwa ndani yangu. Na katika hiyo environment bado songs zilikuwa zinakuja tu na unaandika. Yeah.
Na kanisani ulikuwa unaenda kanisa wakati huo?
Nilikuwa naenda kanisa kabisa, na ni wakati huo nilikuwa youth secretary, was it youth treasurer.
Sasa umerudi, umeachwa peke yako.
Nimeacha peke yangu.
Na sasa unataka kujisimamisha kimziki.
Yeah, kimziki, huh?
Na ulikuwa umejiintroduce pale mbeleni kama G with us.
Kama G with us. Yes.
Challenge ilikuwa gani ama were you received kwa sababu uko peke yako? Kwa sababu wakati mwingi Watu wakiimba kama kikundi inakuwa ngumu sana mtu tena kutoka pale na kuweza kujisimamisha kama mtu binafsi.
Si kuona challenge, manake sinakwambia baada si kuachana that 208, I went silent because yeye alikuwa ameshughulika na haswa na mambo na kayamba kayamba kayamba, vitu za kuimba. Then na mimi nikabaki niko upande wa gospel. So nikabaki nimetulia from 208, sikufanya kitu yote, nilitulia kabisa mziki, nikanyamaza, manake mapato, unaangalia pesa hii unapata ni kidogo, haiwezi kupeleka studio uweze kwenda kurekodi muziki. Na nikachoka, nilikuwa nimechoka kukuwa burden kwa watu, 'cause like I have my elder brother, nilikuwa napita kwake namwambia nisaidie na pesa kidogo nile nilipe mahali fulani. Kipawa ni changu, Mungu amenipa, hajaninyang'anya. Itafika siku wakati pesa zitaingia, nitarudi studio na nitafanya muziki. Then 2010 nikakuja kwa kuja dada mwingine tena in my life. Akakuja dada, akakuja akaniambia, "Papa, wewe ni mwimbaji mzuri, mbona ulikuja ukanyamaza kuimba?" Huyo dada akanitia moyo, anaitwa Betty K, mwenye alifanya backup song yangu ya Voha, amefanya backup song yangu ya Tsinyanga Tsiwere. Ni mwimbaji Betty K. Yeye ndiye alikuja akaniinua tena, akanitia moyo, nikarudi tena kwenye ulingo wenye mziki wa mziki, tukaanza kuimba tena na yeye, ndio nikarudi studio 2010.
Sasa studio wakati ulirudi 2010,
Sasa nilirudi nikiwa peke yangu sasa.
uliimba wimbo wa Kiluya ama uliimba wimbo wa Kiswahili?
Kiluya. Yeah. Niliimba Kiluya.
Kiluya.
Tsinyanga Tsiwere.
Mbona ulishift?
I shifted because niliona kwamba hapo ndio naona pananitosha. Maanake nilikuwa nikienda kuimba kanisani, praise and worship, unakuta mialiko zenye napata sana, unapewa uimbe praises. Nikifika pale kwa African nilikuwa nasikia nikichapa African music, traditional music, gospel, nasikia nikiwa sawa.
Wakati ambapo ulisimama ukiwa peke yako, sijui kama kuna changamoto ama kuna upungufu maybe wa laini fulani hapa sikuzoea sana, ilikuwa ni role ya mwenzangu.
Mwenzako. Okay, the best thing that ninashukuru Mungu kwa hilo ni kwamba I was the vision bearer. Unajua the vision bearer, wengine ni ule mtu ambaye tu kuja tusaidiane. Kuna tofauti. Wewe ndio kila kitu. So I was the songwriter, I was the performer. So huyu nikwambia tu kuja tusaidie tu mahali fulani, nampatia verse, imba mahali fulani. But mimi ndio nilikuwa kila kitu. Kwa hivyo si kuona ugumu wote that transition from a group to a single artist.
To a single artist.
Yeah.
Na sababu umekuwa kwa muziki kwa muda, lazima uwe umeona misimu tofauti tofauti.
Yes.
Like different seasons in music.
Yeah.
Right now, ni nini tofauti sana kutokana na mahali ulianzia na hapa penye tuko?
Yeah.
Nini ambacho kimebadilika katika muziki wa Injili Kenya?
Muziki wa Injili Kenya imebadilika pakubwa sana. Maanake ukiangalia pale awali muziki ulikuwa unaimba, ilikuwa content, unaangalia content yenyewe unasikia yenyewe huyu ameimba content. Lakini kwa saizi muziki imekuja watu wana tena, ilikuwa muziki ilikuwa inapangiliwa vizuri, ukienda kwenye studio hizo ala za muziki, live music, unasikia muziki ilikuwa inapangiliwa vizuri. Lakini sasa hizi makompyuta tangu zikuje kila kitu ikakuwa rahisi. Alafu unakuta waimbaji wako wanaharakisha ili mtu anataka tu for that fame. Kwa saizi vile maisha imekuwa digital, muziki unajua unatoa muziki leo, ukiambia unajua ilikuwa unaweza cheza, unangojea muziki leo Sunday, tena mpaka hadi Sunday ndio ule presenter akuja ucheze. Lakini kwa saizi tuko na social media, muziki unaweza ona vile unataka. So muziki unapotoa muziki sahii inaisha ladha na 1 week ama 2 weeks unasikia mafans wanakuambia tunataka ngoma ingine.
Awesome. Na I'm believing God kwamba kuna mtu ambaye anabarikiwa akitusikiza, na safari yako huwa ni somo kwa mtu mwingine.
Amen. Yes.
Yaani huyu mtu ambaye anatazama ama kusikiliza anaweza kusoma kitu kutokana na safari ya Papa Awiko.
Yeah.
Akaweza kujua kwamba ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Jua vimeundwa. Yeah.
Yaani kuna mahali pa kutengenezwa, there's a process up to mahali amefika na bado anaendelea tu kwa sababu
There's that pruning process. The pruning process is very painful.
Si tamu.
Si tamu.
Ni hiyo ya
Wakati, you know, when the clay is in the potter's hand, haina sauti. The clay doesn't have a voice in the potter's hand. Wakati anaanza kufinya, akitoa zile particles, ni uchungu. Wakati when God is molding you, anakata na kufinyanga, Ikianza kukutoa is very painful. Kwa hivyo inahitaji tu uvumilie hadi wakati itakapotoka kitu ambacho chombo kile Mungu mwenyewe anataka.
Wow. How are you planning to maintain that momentum ya kwamba mimi nitakaa hapa? Are you planning to like diversify ama kuna vile ama bado huja exhaust nyimbo za Kiluhya?
I'm not planning to exhaust them right now, anytime from now, because ziko and they are flowing each and every time napata new revelation, the songs that the Kiluhya zinakuja. It's all that they now unakuta other friend, other, I don't like calling them fans, because fans waga wanakuja wakienda, but those destiny helpers, my destiny helpers, ambao unakuta wengine ni wa kutoka tabaka tofauti. Wasema, "My friend, we are friends, wewe ni mtu wetu, kwa hivyo tupatie hata kitu ile ambacho kitatubariki hata sisi." So wananisukuma nirudi nifanye Swahili. Sitakataa, but wakati give God time ikifika pia I will just nitafanya na niweze kuweza kubariki kila mtu. So music is a feeling.
Oh goodness, that's powerful.
Music is a feeling. It's not about language or kabila. No, music is a feeling. Hata nikiimba that vuka, that lomba inzira song, tsinyanga tsiwere, kuna kakitu hata katika ile mziki unasikiza ya Lingala, labda unabarikiwa tu na gitaa. Na ukisikia kale ka gitaa, your spirit is being stirred up. Kuna kakitu kana kufanya unasikia unainuka. So it's not about the language barrier. No. Music is a feeling. Fungua tu moyo wako, yani ile kitu ambayo utasikia. Unaweza kusikia tu kuna bass fulani, kuna mtu aliimba tu bass fulani mahali kwa hiyo wimbo. Unasikia tu inakubariki. Mpaka unasikia tu una rewind, unakuta unaonanga mtu anarudisha na rewind, ataka tu asikize mahali pale. Maanake anasikia, akisikia hiyo kitu ikiimbwa, anasikia anabarikiwa. So just open up your heart. Ile wimbo unaposikia just, lakini nyimbo zangu nashukuru nawekea watu subtitles. Wakati napofanya shoot video ikitoka kuna subtitles so you can read na uweze kuelewa ni nini nasema.
Do we really have a generation that is going to take after us kuimba lugha?
I thank God for my son who is 9 years old, a grade 3. I was shocked. Kuna kipindi mamake alimtuma nyumbani kwenda ku upgrade from kijana to mtu mzima. Hapo nanielewa pale. So akatolea na mama nyumbani. Do you know my son now speaks Luhya, Maragoli. Huwezi msengenya kwa nyumba. So it's us, it's we parents tujaribu. Mungu hakuwa mjinga akivunja the towers of Babel. Manake walikuwa na mnara wanatengeneza, na ile motive walikuwa wanatengeneza nayo ilikuwa ni kutaka tu kujionyesha. So akaivunja.
Na kutaka kuongea lugha moja.
Walikutaka kuongea lugha moja. But alivunja na hakuwa mjinga, kata alitawanyisha watu na akaweka kwa lugha.
How much does it cost kufanya a good video ambayo iko na hizo elements za African attires, African setup? Ni ile cost ambayo unasikia imekunyonga ama inakuwa how does it feel?
Leave alone this song, this song Vuha. There's a song I did ya kwanza, video ya kwanza African. Nilienda kushutia Bomas. Sikia ni wapi? Bomas.
Bomas.
Bomas of Kenya. Kwanza tu kulipa pale Bomas per day, I paid 10K kushutia tu video pale. So gharama ya kushuti video, hiyo video ilinikula a lot of money, iligonga ka 70. So video to have a quality, na ningeambia wasanii na wale waimbaji wa kule wajifunze kufanya quality music, quality video. Manake ndio iweze kupata nafasi ya kuweza kupewa airplay. Unakuta mtu anafanya tu video tu kakutu pale hivi hivi tu, alafu anaanza complain. Kuna ile changamoto ni kupata hizo vitu. Ukitaka lazima uangalie wale watu ambao wamefanya, waulize mliwezaje kupata kitu fulani ili ikaweza kutokezea kwenye video yako. Kupata tena inakupeleka unakuta ni mbali. Kama ukiangalia tena hivyo, nilienda mpaka Kitui. Hizo nyumba unaona, hizo huts unaona they're not hapa za hapa tio nilienda Western. I went all the way to Kitui, Kabati, kuenda kufanyia huko Vuha. So you can imagine those expenses, hizo gharama zote. Na unakuta mtu anaona anaepuka zile gharama, ndio unakuta saizi siku hizi ndio unaona watu wameanza kufanya ma live music.
Wanaepuka hizo gharama za kuendaenda kule mbali. Ina, you know, African, ukitaka kutoa kitu African taste vizuri lazima ugharamike. Tuweze kutoka kitu mzuri.
Kuna kitu uliguza mahali kuhusu kazi ya mikono.
Yeah.
Sijui wakati huu wa this season ambayo imekuwa kutoka last year hadi mwaka huu, kumekuwa na changamoto nyingi sana.
Yeah.
Kwa sababu wasanii wengi hawapati nafasi za kwenda kuimba, kanisa wakati mwingine zilikuwa zimefungwa.
Yeah.
Hata na sasa bado zimefunguliwa, bado hakujafunguka vile ambavyo unaweza kuenda kuitwa mahali kwa ibada uende uminister.
But yeah. You're right. You're right.
What else are you doing to mitigate your music career?
I told you I have Wycliffe and Papa Awiko.
Sasa Wycliffe
Wycliffe has to make sure Papa Awiko anaendelea.
Anakula?
Anakula, anavaa. Wycliffe lazima ashughulikie Papa Awiko ndiye aendelee. So Wycliffe akiwa pale ni niko na duka ya manguo. Nauza manguo African attires, both ladies and gents. Taka shati, taka nikushonee mashati pia na manguo ninauza. Niko na duka hapa tu Kasarani.
Uliacha
Ziko kwa display.
bado unashona?
Bado ziko. Yes, because everything African iko kwa shop yangu. Ukuje pale tutakusaidia na utaweza kupata nguo mzuri utoke uende kwenda nayo rasio. During the COVID, this session ya COVID imehit watu wengi sana. Na nashukuru Mungu watu waliweza kutambua vipawa vyao. Niliona kwenye mitandao hata wanaume wanajua kuchoma fish. Manake Mungu alipoleta hii COVID ilifungua watu macho. Watu wakumbuka what they are good in. Ukaona mtu anakuambia, "Papa, siku hizi nachoma fish." Unaona ameweka video kwa status akichoma fish, anaanza kuuza. That was an eye opener. So COVID came and opened some people's eyes. I went back to my sister's salon. I nilijikumbusha vile how to play it because I used to do it back then. Niwaambie kwamba tafuta kitu mbadala ya kufanya. Manake Wycliffe lazima afeed Papa Awiko. Na mahali nafaa nipate kitu ili niweze kuweza kufanya mziki, lazima nikuwe na mahali ambapo kinatoka. Kwa hivyo lazima uangalie kazi mbadala ya kufanya. Usikae tu pale.
Umekuwa ukifanya vitu online ama wewe pia kuwa online kumekusaidia aje kama msanii?
Kama msanii kuwa online kumenisaidia, manake si niko na manguo nauza. So nina post pale online.
Na hata katika uimbaji wako, have you been posting your music?
Find me on YouTube. Papa Awiko on YouTube, Papa Awiko on Instagram, Papa Awiko any social media platform.
On Facebook pia?
On Facebook niko na Facebook page Papa Awiko, Papa Awiko.
Your parting shot?
Kuna wimbo nilifanya nasema kwamba Lomba Nzira, make a way. Make a way. Everybody has his own desert. Uko na nini desert yako ambayo unapitia.
Jangwa.
Jangwa. Uko katika jangwa fulani unapitia. Lakini wakati uko katika ile jangwa, it's your high time to pray to God. God, may you make a way katika ile jangwa. Kwenye hii jangwa niko ndani, niko na tayari ku lose hope. Mungu tengeneza njia. Na Mungu ni mwaminifu. Anaenda kutengenezea njia.
Amen.
Katika ile jangwa unapitia sahi, katika ile hali ya magonjwa huko ndani, God is going to make a way and you're going to be whole again. Na niambie mtu ya kwamba wacha kuangalia kushinda ukiangalia wale maadui. Wale marafiki walikuacha wakati wa COVID. Umeshinda tu kiwaangalia, muda wako unapotelea, muda wako mwingi kwa wale maadui ambao wanakufuata. Wachana nao. Kama wana wa Israeli wange focus on the enemies, hawangevuka. There is a blessing before you. There is a door before you. There is a way before you. Stop focusing kwa wale maadui ambao wanakufuata. Kama wangefocus kwa wale maadui, the Israelites. Musa akawaambia kwamba wale maadui mnaowaona hapa sasa, yule COVID unayemuona sasa, yule umaskini unaoona sasa, yale magonjwa ambayo unaona sasa ni kufuata. Musa akawaambia kwamba hamtayaona tena. Kwa ile njaa ambayo unaiona sasa, mpaka unasikia una give up, hautaiona tena, because God is making a way for you.
Amen.